Ebana, mambo yanazidi kuwa hoti kuenda kwa upande wa mtu mzima Harmonize baada ya kuwa amemtambulisha mtoto ambaye anadai ni mtoto wake na anafahamika kama Zulekha Konde Girl. Sasa wanawake wameamua kumshambulia Harmonize katika nyakati tofauti tofauti, na wanawake hao ni pamoja na Sarah TZ, lakini ni pamoja na WOLPER Stylish, lakini hivyo hivyo na Nicole Jobel. Hao watu wa Harmonize wote alishawahi kuwa na uhusiano nao wa karibu, kwa sababu Sarah ni mke wake kabisa ambaye amefunga ndoa kule nchini Italy. Hivyo hivyo WOLPER Stylish ni ex girlfriend wake, lakini hivyo hivyo mtu mzima Nicole Jobel ni mwanadada ambaye Harmonize alishawahi kumtumia katika video yake ya Bedroom, ngoma ambayo ilifanya vizuri kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Sasa nataka nikusogeze na kila kitu cha mtu mmoja mmoja, the way ambavyo ameposti kuweza kumshambulia Harmonize katika sakata hili. Kabla sijaenda kukusogeza na kile kitu ambacho hao watu wameweza kukiposti au kila mtu ameweza kukiposti kwa wakati wake, nataka kwanza nikusogeze kidogo tu na the way ambavyo hii issue iliweza kuhappen na mpaka this time around imeweza ku break the internet. Issue imeanza hivi, imeanza baada ya Harmonize kuwa ameposti screenshot, I mean ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa na mtoto ambaye kwa majina amemtag kama Zulekha, na mtoto huyo baada ya kuwa ameposti posti hiyo ambayo inamuonyesha akiwa na huyo mtoto wake ambaye anafahamika kama Zulekha, aliweza kusindikiza na caption moja ndefu sana ambayo this time around inabidi nikusogeze nayo ili tuweze kupata mwendelezo wa story vizuri. Harmonize baada ya kuwa ameposti picha ya mtoto wake ameandika hivi: ukweli umweka yeyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema ile litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love. Akawa ameweka kwenye mabano Zoo, afu ameweka emoji za kulia. Akasema nianze kwa kusema I'm so sorry my princess for not even being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamee pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na naamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa. Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi ikafika para nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamee mwanangu kwa kutopata hata usiku mmoja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamee kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya au kukufanya usijione special. Nisamee kwa kutokupa huu umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni mwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasina uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayuko proud na wewe, kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano yao ya muda mwingi. Halafu akawa amesema moja, hakuna mwanadamu aliyekamilika. Mbili, kitanda akizai haramu. Tatu, anayenipenda kwa dhati nina imani atakubaliana na hali halisi. Sitoweza kukubali au kushuhudia damu yangu inateseka. You are my world. Na kuomba msamaha hadharani na kuahidi kukupa moyo wangu wote, kwani hukuja kwenye hii dunia kwa bahati mbaya, ni mpango wa Mungu. I love you my first love princess. Umenifanya nijione mtu mzima, nimejifunza na natarajia kujifunza mengi kupitia wewe. Hicho ndio kitu ambacho kimeweza kuleta chokochoko na issue nyingi tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii mpaka this time around Harmonize anashambuliwa na hao wanawake ambao nimekuambia wamemshambulia katika style tofauti tofauti. Baada ya kuwa ameposti hivyo, watu wengi wameweza kumshambulia, lakini kikubwa nataka nikusogeze na the way ambavyo mwanadada wa kwanza ambaye ni WOLPER Stylish, ambaye ni ex girlfriend wa mtu mzima Harmonize Hamonenga Jesh Tembo, wengi wakipenda kumuita Half Machine, wengi wakipenda kumuita Mbunga, all the way from Tandahimba Mtwara. WOLPER Stylish kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti kipande cha video akaandika hivi: jamani, nina kibao kata, kesho mje sherehe za kibao kata, ila sijui nikiteje hiki kibao kata, nitamuita Gea. Ni jambo langu jamani, nilikuwa naonaga tu uswahilini watu wanafanya vibao kata, sikugundua utamu wake. Sasa utamu nauona mpaka kwenye nywele, yani nywele zinakuwa ghafla. Akaweka emoji za kucheka hivi, akasema Kama alizaliwa Uchagani, akawa mtag Juma Lokole, nipostie tangazo, nataka mashangingi wote waje kwenye shughuli yangu Juma, nitakulipa MC wewe bwa. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mwanadada WOLPER Stylish this time around, wengi wakipenda kumuita Mshona Cheleani, lakini ni moja kati ya my ex girlfriend wa mtu mzima Harmonize Amonenga, ambao waliachana sio kwa heri, waliachana kidogo kwa shari kidogo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho amekiposti na watu wengi katika mitandao ya kijamii wameweza kukichukulia kama dongo kwenda kwa mtu mzima Harmonize kutokana na hizi varangati ambazo yuko nazo this time around. Sasa huyo ni mtu wa kwanza ambaye amemshambulia mtu mzima Harmonize. Mtu wa pili ambaye alimshambulia mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi ni mwanadada Nicole Joyberry all the way from Tanzania, mwanadada ambaye aliwahi kutokea katika video ya mtu mzima Harmonize Amonenga, ngoma ambayo inafahamika kama Bedroom. Mpaka nazama mitamboni, Bedroom ilipanda miezi 8 iliyopita, imetazamwa na watu milioni 3.8, lakini imepata likes 53,000 na dislike 3,400. Imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize ambayo ina subscribers milioni 2.15. Sasa baada ya kuwa ameshirikishwa katika video hiyo, watu wengi waliweza kwenda mbali na kusema kwamba huyu mwanadada yupo katika mahusiano mtu mzima Harmonize. Huenda huyu mwanadada amefurahishwa na kile kitu ambacho kimeweza ku happen this time around, kwa sababu kuna chokochoko ambazo zinaendelea katika maisha ya Harmonize. Na amepost kupitia katika Insta story yake na akaandika hivi. Kabla sijakufikisha na kitu ambacho amekiandika kupitia katika Insta story yake, kwanza amepost video akiwa anacheza mziki kuonekana mwenye furaha, kuonekana amefurahi the way ambavyo Harmonize ameweza kuaibishwa na Sala kwamba yule mtoto sio wake. Ndio story ambayo nataka nikufikishe nayo. Baada ya kuwa ameposti posti hiyo, ameandika hivi: mwanaume asiyezaa anakuaga na kila njia ya kujisafisha kwa wakwe. Ndio kitu ambacho amekisema Nicole Joyberry. Sasa Nicole Joyberry baada ya kuwa ameandika hivyo, watu wengi wameweza kwenda mbali na kusema kwamba hili ni dongo kwenda kwa mtu mzima Harmonize Amonenga. Sasa mtu ambaye amemjibu Harmonize kwa vitendo kabisa ni mtu mzima Sala TZ au mke wake wa ndoa kabisa, kwa sababu kupitia katika ukurasa wa Instagram ameweza kuposti vile vielelezo ambavyo vinaonesha vipimo vya DNA kati ya Harmonize na yule mtoto na kuthibitisha kwamba yule mtoto sio wa Harmonize. Na baada ya kuwa ameposti hivyo, alisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa, mara mbili wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative, ila kwa kuwa unashindwa kupata mtoto umeamua kujipa mtoto asiye wako. Hongera kwa adoption, utakuwa na roho nzuri, ukujua jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Akawa ameweka emoji za kucheka, akasema ukome kuongopea mashabiki zako da. I post it in Swahili language so everybody will understand. Hicho ndio kitu ambacho amekiposti mtu mzima Sala TZ. Baada ya kuwa ameposti hivyo, mwanadada Kalma Story amekuja akasema kumekucha, akaweka emoji za kucheka. Lakini mtu mzima Jema Udaku na yeye kaja akasema hehe, kaweka emoji za kucheka. Hivyo ndio vitu ambavyo vinaendelea kutrend katika mitandao ya kijamii this time around. Na kwa upande wa WCB Wasafi chini ya mtu mzima Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibude, mambo yanaendelea kunoga kutokana kwamba this time around Harmonize yupo mtu mzima Diamond Platnumz hajaweza kujibu au kuonesha kufurahishwa na kitendo hicho. Yeye anaendelea kupromote ngoma yake ambayo inafahamika kama Wa, ngoma ambayo alimshirikisha mkali kutokea Kongo ambaye anafahamika kama Kofi Bakayoko Olomide, wengi wakimfahamu kama Bosi ya Mboka, ambayo ngoma hiyo mpaka nazama mitamboni imepanda siku 4 zilizopita, imeshika namba 1 trending katika mtandao wa YouTube hapa nchini Tanzania. Imepata viewers milioni 6.6, imepata likes 170,000, imepanda katika YouTube channel ya mtu mzima Diamond Platnumz King sio Zee Chibudi Chibudenga ambayo ina subscribers milioni 4.48. Sasa nategemea na maoni yako, utaweza kundropshia maoni yako kwenye comment section, lakini ukilike, ukashare na kusubscribe utakuwa moja kati ya watu ambao mmetisha kinoma noma. Boom shakalaka.